Discoveries to continue our investment in your country. To those who are going to run this airport, I would ask you not to make it a bureaucracy, but rather a gateway, a welcoming gateway both in and out of Kahama. And let's always continue to challenge each other and see how we can grow this region. And so that people start talking about Kahama, the place to be. And all I would ask the airport manager is that when you make your coffee shop work, please don't serve Nescafe instant coffee, but proper Tanzanian coffee. Thank you very much for coming on this rainy Sunday, and I will pass it back to the MC.
Leo historia imeandikwa. Asante sana Barrick. Kwa niaba ya Serikali ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi thabiti wa Daktari Samia Suluhu Hassan, tunatambua, tunathamini na tunaheshimu kazi kubwa inayofanywa na wawekezaji wetu katika nchi yetu, mkiwemo ninyi Barrick. Mkiwa wawekezaji wetu, tunatambua uwekezaji mkubwa mliofanya katika mkoa wetu huu wa Shinyanga. Tangu mmewekeza katika mkoa huu wa Shinyanga, tumekuwa na mashirikiano makubwa sana. Na leo hii tunashuhudia ukamilishwaji wa jengo hili la abiria katika uwanja wa ndege huu hapa Buzwagi katika wilaya ya Kahama. Tunashukuru sana Barrick chini ya uongozi wako wewe Dr. Mark wa ujenzi wa jengo hili la kusubiria abiria katika uwanja huu wa ndege wa Kahama, na leo hii umeikabidhi serikali inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunashukuru sana wewe binafsi pamoja na watumishi wote na familia yote ya Barrick. Asante sana.
Leo hapa Kahama, viongozi mbalimbali tulikuwa na shughuli kubwa pamoja na katibu mkuu pamoja na mheshimiwa mbunge wetu Profesa Kishimba, ya kupokea jengo la abiria ambalo limejengwa na wenzetu wa Barrick. Mkurugenzi mkuu wa Barrick ambaye pia ndiye rais wa Barrick alikuwa hapa yeye mwenyewe kukabidhi jengo hilo ambalo limejengwa kwa fedha za Kitanzania takribani milioni 615. Awali kama mnavyokumbuka tulikuwa na jengo dogo lilikuwa linatosha watu kama 30. Sasa hili limeboreshwa zaidi, lina uwezo wa kuchukua watu 120 wanaoondoka na 120 ambao wanafika au kutua. Ni jengo la kisasa ambalo lina sehemu mbalimbali, sehemu za kupata coffee, sehemu za VIP na maeneo mbalimbali. Na hii jengo limejengwa wakati ambapo wenzetu tunafunga shughuli zao za madini hapa, ikiwa ni alama mojawapo ambayo wameiacha. Kwa hiyo moja, tunawashukuru kwa sababu wanaungana na mipango mikubwa na dhamira njema ya rais, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuboresha sekta ya uchukuzi, lakini kipekee kuboresha usafiri wa anga. Ninyi mnafahamu yako maeneo mbalimbali ambayo tunaendelea kujenga viwanja vya ndege, mengine tupo kwenye hatua za manunuzi. Nchi nzima tunajenga uwanja wa ndege pale Mara, kule Tanga, kule Mtwara, kule Tabora, kule Mbeya, uwanja wa Songwe, kule Arusha, pamoja na maeneo mbalimbali kama Rukwa na kadhalika, na maeneo mengine tupo kwenye hatua za manunuzi. Lengo ni kuboresha usafiri wa anga nchini wa mizigo pamoja na abiria. Kwa hii ni mwendelezo wa wadau kutuunga mkono katika azma njema ambayo serikali inafanya. Kwa hiyo tunampongeza rais wetu kwa kuendelea kuvutia watu mbalimbali ambao tunashirikiana nao na wanaona dhamira yetu, hivyo wanaamua kuja kutuunga mkono. Wito wetu ni nini? Wito tunaotoa, tunatoa wito kwa wadau mbalimbali ambao wana uwekezaji kufanya vitu vinavyoonekana wakiwa wanafanya shughuli zao kwenye maeneo haya. Mfano, huyu alikuwa na mgodi wake, Anaacha jengo kubwa kama hili. Kila mmoja kwenye eneo lake akifanya mradi mkubwa kama huu, watasaidia jitihada za serikali za kuhudumia jamii ya Kitanzania. Asanteni sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri amezungumza abiria 120. Abiria 120 ni ndege kubwa kidogo. Lakini kwa jinsi ilivyo sasa hivi kwa kilomita 1.5 kutakuwa na ndege zinazokuja ni ndogo kidogo ya uwezo wake. Kwa hiyo ili tutumie vizuri huo uwanja, basi uweze kuingiza ndege kubwa kidogo, angalau hizo Q400 Bombardier ambazo tuna uhakika zitakuwa na impact kubwa kuliko ilivyo sasa hivi. Lakini jambo lingine zuri ambalo wenzetu wametuachia ni hiyo Special Economic Zone, hiyo ya Buzwagi. Tuna imani vile vile italeta watu wengi kuja, na kizuri walichozungumza ni kwamba baada ya uchimbaji kuna masuala ya utafiti, kuna masuala ya uchakataji, yote haya yatawezekana. Kwa hiyo sisi kama serikali tutauchukulia uwanja huu kwa uzito mkubwa kwamba ni sehemu ya kuongeza uwezo wa nchi katika kuhudumia huduma za usafiri wa anga. Tumezungumzia Shinyanga, tayari upo katika mpango mkoa wa Shinyanga, kuna kiwanja ambacho kipo katika maboresho kufikia daraja la 3C. Tumesema daraja la 3C maana yake ni litawezesha kwanza kuwa na lami, kuwa na taa na kuwa na huduma zote zinazowezesha angalau ndege kubwa ziweze kutua, sio kubwa sana lakini kubwa za kutosha. Asanteni.